Shule ya sekondari ya msingi katika kaunti Kirinyaga kimezua taharuki miongoni mwa walimu wa eneo hilo. Mwalimu huyo wa kike ambaye utambulisho wake umefichwa, inadaiwa alibakwa wakati akirejea nyumbani baada ya kumsindikiza mtoto wake shuleni. Alipatikana akiwa mnyonge kichakani ambapo wabakaji waliripotiwa kufanya kitendo hicho cha kinyama. Kisa hicho kimeibua wasiwasi mwingi kuhusu hali ya usalama katika eneo hilo, ambapo sasa wakiongozwa na katibu mkuu wa KUPPET tawi la Kirinyaga, Njogu Mbui, walimu wa eneo hilo wanataka hatua kali zaidi kuchukuliwa ili kuhakikisha usalama wao. Mbui amewataka walimu kuripoti au kutoripoti kazini hadi usalama wao uhakikishwe. Kisa hicho kimeripotiwa rasmi katika kituo cha polisi cha Kirinyaga, lakini jamii imesalia na mshtuko huku wakisubiri haki kwa mwathiriwa.
Na ghadhabika asubuhi ya leo kukuta ya kwamba mwalimu mmoja wetu wa JSS amefanyiwa lile tendo la kinyama, amedhulumiwa alipokuwa anapeleka mtoto wake shuleni, akawa amenajisiwa katika kichaka hiki mnakiona hapa. Kuna kichaka kingine hapa hapa ng'ambo, kuna shule mbili za upili na za sekondari za Gitwe, na yeye alikuja akakutana na jamaa, jamaa akamuingiza huku ndani akamfanyia yake yote, na alafu sijui alihepea wapi. Nikapiga simu na nashukuru kwa sababu wale ambao wanalinda usalama hapa wamekuja, licha walichelewa kiasi, hadi tukauliza kwani on the ground hakuna security.
We need protection in this area. It's dangerous. Look at it. Look. Look, angalia vizuri uone venye panakaa. Ni pabaya sana hapa. Tunahitaji either waweke fence ama tukuje tuchome. Tutachoma sisi wenyewe ndio tutachoma.
Nilipata mwalimu wa JSS Gitwe Primary akiwa hapo kwa kichaka amejificha akiwa uchi, hakuwa na nguo. She was raped by an unknown man, so she asked me to give her some clothes to cover her nakedness. Then I gave her the clothes. Then after that I called the head teacher and they went to report in the police station.
Naam, tunatumai kwamba mwathiriwa atapata haki.